Katika kongamano hili. Bila uwepo wenu, manake hili kongamano lisingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu mzuri katika kongamano hili, tukielekea katika siku ya kujitolea. Kama tunavyoelewa kwamba vijana tunatakiwa tubebe hii dhana ya kujitolea, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo ya kuweza kusukuma mbele nchi yetu. Tutajadili mada zetu karibuni tano, ambazo mada tano hizo ni kwa mustakabali wa maendeleo ya vijana. Moja kwa moja hizo ni mada za msingi sana. Ni tutazungumzia fursa zilizokuwepo za kiuchumi kwa ujumla wake katika nchi yetu, hasa vipi zitaungana na maendeleo ya vijana.
Kwanza niseme kwamba nampongeza sana mkurugenzi wangu wa idara ya maendeleo ya vijana. Nikiri kwamba kazi yake anaitendea haki, na kama ni zawadi basi naweza kumtunukia zawadi kwa jinsi gani ambavyo anafanya kazi na anavyoumwa na vijana, kwa sababu ni mtu ambaye anahangaika sana, anatafuta nyenzo nyingi za kwamba awaweke vijana karibu. Tujifundisheni kuwa wazalendo wa nchi yetu. Bila ya uzalendo hatufiki popote. Fursa zipo. Dkt. Mwinyi kajitahidi sana kutufungulia milango, na kuna mambo makubwa ambayo tunayafanya kupitia wizara yetu kuhusu vijana. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu, tuzingatie yale ambayo mafunzo tutapatiwa, lakini pia tuchangamkie fursa. Sisi ndo vijana na sisi ndo nguvu kazi ya taifa letu. Lazima kwa hali na mali tumuunge mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sisi wenyewe kama wizara tuna boti 35 tutapewa, ambazo kila wilaya tutapeleka boti 5. Sasa kwa nini tusitumie sisi vijana wakati zile zinakuja kwa ajili ya vijana, lakini bado vijana tumelala? Baada ya kusema hayo, mafunzo haya ya leo na yafungua rasmi, tuweze kusikiliza mada na tuweze kuchangia vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Vijana oye! Asanteni sana.
Mimi nimeanza harakati za kujitolea nikiwa niko mdogo sana. Nilianza harakati zangu za kusomesha, lakini nilipokuwa nasomesha sikuwa napewa kitu chochote. Nilijitolea kusomesha wanafunzi in a school boarding asubuhi, mchana, usiku. Kitu pekee nilichokuwa napata ni chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku. Tulichukua wanafunzi 43, tukafanikiwa kuwapeleka michipuo wanafunzi 42 kati ya wanafunzi tuliowachukua, na ni mwaka wa mwanzo wanafunzi waliopasi kiwango kikubwa shule ya Fuoni B, na nitautaja mwaka, ulikuwa ni mwaka 2014. So nilijitolea kwa muda wa mwaka, nikafanya kazi bure nikiwa napewa tu chakula, usafiri na baskeli yangu, lakini siku ya graduation nikamsomesha mtoto wa mwalimu, mwalimu ambaye aliuona uwezo wangu na ule mtoto akiwa ananisifia nyumbani, akanichukua nikaenda Melisha. Sasa Melisha nikawa nafanya kazi na sio kujitolea.
Kupita kwa barabara sio mwisho wa njia mpaka pale utakaposhindwa kugeuka. Maanake utakutana na challenge tofauti, utaona mwelekeo, lakini je, uthubutu wako na kuamini kwako na kuchukua hatua, basi naamini utafika mbali. Kama mimi ningekuwa nikitazama hali yangu, maanake nisingefika hapa, nisingejitolea, nisingefika hapa. Kitu ambacho naamini ulemavu ni zawadi pekee walionyimwa wengi na kupewa wachache katika vipenzi vyake. So.
So na mimi naamini ni miongoni mwa vipenzi vyake Mwenyezi Mungu ambaye amenibariki, nikiamini kwamba kama hakunipa uwezo wa kutembea, basi kanipa akili, kanipa uwezo wa kufanya vitu mbalimbali na kuweza kuiwakilisha Zanzibar kwenda Afrika pia.